Mimi sijui Nyako alifanya kosa gani. Mimi sijui Nyako alikosea Pesh aje. Mimi sijui Nyako alikosea GB aje. Ma enemy wa Nyako, masapota wa Nyako, wa enemy wa Pesh, wa enemy wa GB, wa supporter wa GB, wa supporter wa Pesh. Nisikizeni hapa. Nyinyi wote nisikizeni hapa. Free advice. Mimi sijui nani amekosea nani, nani amekosea nani. Wacha tu reason kwa watu wakubwa. Hawa watu wote si wa Germany. Hawa watu ni wa Kenya, wamekuwa wakimbizi wa Germany. Wametoka Kenya wakaenda kutafuta pesa Germany. Au wametoka Kenya wameenda kutafuta love Germany. Au wametoka Kenya wameenda kutafuta watoto Germany. Au wametoka Kenya wameenda kutafuta chochote, wameenda kutafuta Germany. There are reason ambao walitoka hapa Kenya. There are reason ambao waliwatoa hapa nchi yao. There are reason ambao waliwawacha wawache wazazi wao hapa waende huko. There are reason ambao waliwapea wawache mandugu zao na wadada yao hapa waende nje Germany. Hiyo ni point. Hata kama niseme Nyako aliwakosea wote, niseme aliua bwana yao au aliua watoto wao, hata kama Nyako aliwakosea, sawa, deal na Nyako personal Nyako. Don't deal na Nyako in business ya Nyako or in Nyako family ya Nyako. Nyako ndiye alikukosea na Nyako is a growing up. Deal na Nyako yeye kinyako, kama bila alikukosea, kama bila ulijuana. Kama ulikosana kwa TikTok, deal na yeye ki TikTok. Kama ulikosana kwa barabara, deal na yeye kibarabara. Kama ulikosana kikazi, deal na yeye kikazi. Lakini don't include the children or the family or the job matters. Hapa hata kama Nyako alikosea, kosa natosana mbingu na ardhi, lakini nyinyi madada wawili umefanya wrong thing according to me, not according to others. According to me, umefanya makosa. Kosa number one, umekosana Nyako, umekosana familia Nyako, umekosana watoto wake, umekosana bwana yake kama ako nayo, umekosana na familia yake. La, umekosana Nyako, deal na Nyako individual. Number one, umekosana na Nyako nje ya kazi ya Nyako, umekosana na Nyako nje ya workplace yake. Mbona unaenda kuripoti kwa kazi yake, anavutwa kazi au anapoteza kazi? Kama si chuki ni wivu, kama si wivu ni uchawi, kama si uchawi ni ukabila, kama si ukabila ni kifo. Je, GB na Pesh, niambieni, kazi ya Nyako kwenda kuripoti kwa kazi yake avutwe kazi inahusiana na nini na kosa Nyako alikufanyia? Jip na Pesh, ukienda government akate insurance ya kulipia watoto kama ni medical ya watoto wa Nyako, inahusiana na aje bila kukosana na Nyako? Au una benefit nayo aje bila ulikosana na Nyako? Nyako alikosana watoto wako nyinyi? Nyako alikosana watoto wenyu? Nyako alikosana na pale nyinyi mnafanya kazi? Mbona umeclude family? Mbona umeclude watoto wa Nyako? Mbona umeclude kazi ya Nyako? Si ulikosana kwa social media au ulikosana kwa barabara au ulikosana wapi? Mbona unaripoti kwa kazi yake anavutwa kazi? Mbona unaripoti kwa government insurance ambao unalipia watoto inakatwa?